Ndio.
Hapa tulikuwa tunaangazia baadhi ya misamiati ambazo zinatumika kule shuleni. Na kawaida mwanafunzi yeyote ambaye alikuwa shuleni kule, natumai umeweza kuelewa jinsi ambavyo utatumia msamiati vizuri, kama ni darasani, kama ni kwenye uwanja, kama ni mahali pa ofisi, unatumia lugha nzuri ambayo pia inaeleweka, lugha ya heshima wakati upo shuleni.
Ndio.
Na hususan tumeweza kujifunza mambo mengi sana kwa sababu sasa hivi wanafunzi walikuwa kwenye mapumziko na wiki ijayo wanarudi. Sasa wanaporudi shuleni, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kujifunza leo kwamba unafaa ujitayarishe mapema ukiwa nyumbani, ndo unapofika shuleni utakuta baadhi ya mambo ambayo unajifunza tayari ulikuwa unajifunzia nyumbani. Sasa inakuwa rahisi. Ndio maana kwa kawaida Waswahili wanasema kwamba usiende vitani ukitarajia kwamba utapata vifaa kule.
Kule.
Lazima ujiandae na vifaa vyako ukiwa tayari kwamba ukienda vitani labda utapenya.
Na vifaa tayari.
Lakini kwa ajili ya wanafunzi unafaa ujiandae ukiwa bado uko nyumbani, ili sasa ukifika shuleni basi unaendelea na mambo ambayo tayari umejiandaa nayo, si kwamba ukifika shuleni ndo sasa uanze kujiandaa. Inaweza kuhamasisha wanafunzi vizuri kwamba ni nafasi nzuri kuwa nyumbani kujiandaa kabisa vizuri, kwa sababu tunarudi shuleni wiki ijayo. Tutaweza kukutana na baadhi ya wanafunzi wengi sana kutoka shule ambazo zipo hapa karibu South B. Tumeona ni shule nyingi sana kama The Ark Junior, umeona kama Mariakani ambayo iko hapa South B, unakuta shule kama Plains View, utakuta Our Lady of Mercy. Ni wanafunzi ambao tutawakuta wakati tutachanganua lugha kutumia kipindi chetu cha Lugha ya Fasihi.
Daluga ya Fasihi kila Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4. Wanalugha huteka anga kukufahamisha na kukufunza ubora wa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Tegea kipindi cha Daluga ya Fasihi ujifunze lugha ya Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe ndani ya Daluga ya Fasihi.
Kiswahili kitukuzwe,